Watu wangu wa nguvu, karibuni sana. Guys, nilikuja hapa nikawapatia story about Dennis Mutara, nikawaambia kuwa hakuwa anasikia vizuri and let me tell you guys, it was such bad kuwa like hata kutembea yenyewe Dennis Mutara hangetembea. Okay, for those maybe who don't know about Dennis Mutara, he's a Kikuyu gospel artist na ni mtu very very famous. Let us say maybe for the 4 years hajakuwa akiachilia nyimbo, but he's very very famous na nyimbo kama Ikombe rĩa Ngai, Wendo nĩ mũhiũ na wĩ gwakana ndũngĩhoreka, wendo nĩ mũhiũ na wĩ gwakana ndũngĩhoreka, Ngai e mbere kĩhonia kĩaguo no gũikarania, kĩndũ wa niĩ ndĩmwĩtaga my lover, kĩndũ wa niĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. So guys, Dennis Mutara situation yani haijakuwa poa hata kidogo cause you know he have been on and off. Amekuwa akisumbuliwa na mwili such that yani mpaka akakuwa like drunkard and now ndio niliwaambia kuwa yani hali yake haikuwa poa na tuliona it was very very worse kuwa yani hata kutembea for now hawezi tembea na miguu yake, na alafu pia miguu yake imefura kabisa, so hata kutembea ni shida. And let me tell you guys, kitu ingine yenye inamsumbua ni akili. Like akili zake hayuko timamu. I think maybe inaweza kuwa ni depression. And let me tell you guys, watu wengi wamejitokeza wakiwemo gospel artists na wengi wao wanajaribu kufikiria inaweza kuwa ni nini, what is the cause ya Mutara kukua hivi, cause yani hii kitu it's not normal, cause sometimes ako sawa, yani anaenda anaombewa, anapelekwa hospitali, anakuwa sawa for some time and all of a sudden tena hiyo kitu inarudi. So watu wengi wamejaribu kufikiria ni nini, wengine wanasema it's spiritual war. Watu wenye huwa mnaomba, I don't know or you can understand what about the spiritual war. It's like kupigana na maroho. It's something like yani ni kitu yenye haiishi, ni kitu yenye inakuja, it's on and off. Watu wanaomba sana yani na pia like it's something that ni kitu yenye haiishi. Yani let me tell you guys, ni kama shetani cause unajua Mutara he's very famous na yani ukajaribu na ukaangalia pia watu wenye walikuwa na wao that time enzi zao, aya, nakwambia ni watu wenye wako mbele sana mm. Yani klasi yake, klasi ya Dennis Mutara yani ni klasi yenye iko juu sana. Ukiangalia akina Jane Muthoni venye nilisema hapo, akina Royce Kim, akina Wakafura Joseph, akina ND Githuka, mm? Akina Manyari au watu wenye walikuwa wanaachilia nyimbo wakiwa pamoja, ni watu wenye wako very very far away and kusikia like Dennis yani mpaka aliingililia mambo ya pombe, it's such a disturbing thing because yani huyu ni mtu tumejua ni mtu is a very famous gospel artist. So guys, the good news ni ati at least Karangu Muraya alienda na wakamchukua wakampeleka hosi. Tuliona pale sana wakistruggle kumtoa kwa nyumba cause hakuwa anataka, mpaka kuna time alikuwa anasema atawachapa. Akiingizwa kwa gari ni kuchukuliwa tu juu juu mpaka kupelekwa kwa gari cause miguu yake haiwezi tembea. And walipoingia kwa gari tuliona kuwa alikuwa yani ana struggle, yani anasema aachiliwe, alikuwa ameshikwa mikono, yani anadanganyiliwa ni kama mtoto. Unaona venye unaweza danganya mtoto umpeleke maybe hosi, ama venye huwa unadanganya mtoto ndio akule, yani ako in that situation mm. Yani ni kama amerudi mtoto, unaona. Ana pia nilisikia wakisema kuwa Kukumbuka pia akili yake, yani kukumbuka mambo inaweza inakuwa ni shida. Na pia tuliona Karangu Muraya akisema kuwa page yake yenye inaenda na name Dennis Mutara, yenye watu wanafikirianga kuwa ni page yake, hiyo sio page yake, na pia hata hawezi in the situation yenye ako hawezi post kitu cause akili yake haiko sawa. Kwa hivyo hakuna kitu hata ye mwenyewe anaweza kuwa ana control in the social media. So guys, Karangu Muraya akasema be very very careful about that page because watu wanaweza kuoniwa na that page. Yeah. And let me tell you guys, Karangu Muraya waliweza kumpeleka hosi na tukaona ameenda pale amekuwa admitted KU referral and Karangu Muraya ameweza kusema that he's doing fine, he's doing great. And guys, acheni tuendelee kumuombea cause Mutara nyimbo zake walai huwa zinanibariki mimi mwenyewe huwa zinanibariki sana, na najua tu sio mimi tu peke yangu, ni watu wengi. So let's pray for him. Mungu tu amsaidie, Mungu amrejeshe. Yani you know that person mwenye at least, oh my God, mi hata chenye nasema Mungu tu aangalie tu kitu moja tu Dennis alifanya, Just one thing yenye tu alifanya tu amsamehe, kama maybe ni maovu alikuwa ametenda, ndio akuwe in a such situation, amsamehe tu. Kama maybe ni kitu Mungu alikuwa anataka tusome, I think we have already learned. Tumesoma na yeye. So mi kwangu naomba Mungu tu amsamehe, amrejeshe nguvu yake, amrejeshe for sure. Mimi naweza taka tu kusikia akirecord. By the way, hata last time yenye alifanyiwa interview alikuwa amesema kuwa ako na nyimbo mpaka amerecord tu, akirudi tu to his sense ni kuziachilia. So let's pray for him, acheni tumuombee, Mungu amsaidie. Yeah, cause for sure situation yenye yako, it's not a situation that even an enemy can be happy to see someone in such kind of situation. Na venye alisema adui ya mwimbaji ni mwimbaji mwenzake. Kama uko you are there and you are behind this, please kindly na kuomba tu kwa ajili yake na kuomba. Hata kama maybe alikukosea, unajua kuna sometimes watu huwa wanakosea watu. We all do mistakes. Just kuomba tu, just forgive him. Kama uko pale na yeye alikukosea, maybe ukaongea kitu mbaya, ukasema Dennis ataona hii, Dennis ataona hii, na kuomba kindly forgive him. Sometimes tunaongeanga juu ya hasira, juu ya kitu yenye mtu amekutendea, na hizo vitu zinakuja kudhuru. So kindly naomba maybe kama uko pale Dennis alikukosea, just forgive him, forgive him. Yeah, cause we really need him. We really need him. So guys, and I want to thank the group that have helped Dennis Mutara wenye wamejitolea kwa pesa yao. Hey, pia nyinyi Mungu awabariki because mmejitolea. Kina Karangu Muraya. Oh my God, Karangu Muraya amesema he will be the last person to give up on Dennis. Mungu pia ambariki. So guys, kweni na wakati mwema, nawapenda sana. Kindly subscribe and see you in the next video. Bye bye. Take care and may God be with you. Bye. Much love.